A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin. Hadithi yetu ya leo inasema, an Hafsata radhiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala man lam yubayyit as-siyama qabla al-fajri fala siyama lahu. Rawahu Ahmad wa ashabu sunan wa sahahu al-Albani. Hadithi imepokelewa kutoka kwa Hafsa mke wake Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema kwamba Mtume, rehma na amani za Allah ziwe juu yake, amesema yule ambaye atalala usiku bila kutia nia ya kufunga kabla ya kuingia alfajiri, basi hatakuwa na funga. Yaani mtu kabla ya wakati wa kuanza kufunga haujaingia, basi unatakiwa utie nia ya kufunga hiyo siku, na nia mahala pake ni moyoni. Utie nia, nafunga siku ya Ramadhani, nafunga kesho funga ya Ramadhani. Na ikipita mpaka wakati ule wa kuanza kufunga ukapita na haujanuia, haujatia nia, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu kama huyo ambaye wakati wa kufunga ushaingia na hakutia nia ya kufunga, hana swaumu, hana funga, atakuwa anajikalisha njaa, swaumu yake hakuna. Kwa hivyo tuweke nia, tutie nia wakati tunapokula sahur au wakati ambapo kabla hujalala utie nia ya kufunga siku ya kesho. Hadithi imepokewa na Ahmad na ashabu sunan, yani wapokezi wanne wa vitabu vya hadithi, yani Abu Daud, At-Tirmidhi, An-Nasai na Ibn Majah, na ikasahihishwa na Sheikh Al-Albani.